Usikose kusubscribe channel yetu.
Ujambo kaka.
Sijambo.
Au unaitwa nani?
Mimi naitwa Delege Kakina Muhizo.
Tuambie, moto huu kwenye station imeanza aje kwa kuwaka?
Naam, mimi ni kijana ambaye naishi hapa Kasenga, Avenue Bukavu, nambari 11, jirani wa station hii ya Jenki. Wakati moto umeanza, sisi tulikuwa bado tungali nalala. Tukasikia watu wanalalamika moto umeanza, moto umeanza. Sasa haikukuwa na budi kubaki tunalala wakati moto tayari umeshaanza kwa jirani. Ikabidi tuamuke.
Na imekuwa imeanza mamida ya saa ngapi?
Hapo sasa ndio sijui sababu nilikuwa bado ningali nyumbani.
Imekuwa ni usiku au imekuwa ni asubuhi?
Ni asubuhi, muda hii ya asubuhi. Na wakati tumefika hapa ilibidi tutizame jinsi gani huu moto unaweza ukazima, kwa sababu kulikuwa kuna bido ambazo zilikuwa ziko na essence. Ilibidi tuanze kuzima kwanza, tuanze kutoa kwanza zile bido za essence. Baada ya kutoa zile bido za essence, nikaleta idea kusema kama tuweke mchanga kwenye ule moto. Sasa nikaona wenzetu waliogopa labda kusapoti hilo jambo. Unajua siku zote ni lazima kuwe mtu ambaye ataanza. Ikabidi nianzishe harakati ya kuchukua ndoo kwenye station na kuanza kuzoa mchanga kutupa kwenye moto. Nilipotupa turu ya kwanza, turu ya pili, watu wakaona penye nimetupa pamebonea, basi ikawa fursa mojawapo ya wengine vijana ambao walijitolea kwa hali mwili wakaanza kuzoa na tukaanza kuzima moto. Baada ya hapo kulifika vizima moto ambavyo yeye jera wa stasio alileta, tukasaidizana, basi moto hapo kawa tayari umeshakamilika kuzima, na ndivyo hivyo ilivyokuwa. Ila acha nikwambie kwamba hakuna dalili yote ya mtu kuumia au za watu kufa. Hakuna mtu ambaye alifariki katika janga hili limefanyika hapa Kasenga.
Je, hakuna mtu ambaye ameibiwa vitu vyake? Aidha kuna watu ambao wamekuwa wanakunywa essence, hakuna mtu ambaye bidhaa zake zimekwenda kuungua au?
Kuhusu kupoteza hapa sidhani, sababu bidoo zenyewe ziliungua hapa ni bidoo zenyewe hazikukuwa na essence. Hakuna bidoo zenye zilikuwa na essence ziliungua, sababu tulitoa zote tukaziprotege. Wale watu wote tulisha bagabulia bidoo zao, malheureusement na kuyo nakuta zishaenda, hakuna mtu mwenye alipoteza. Sauf que kulikuwa kuko gari yenye ilikuwa inapaki hapa, ilikuwa inaanza taka kukamata moto, lakini dereva aliwahi akawa ameiponesha na haikupata jeraha yoyote ile. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Na kwa mwisho naambia kipi watu wa Kibenge TV wanaotazama kwa muda kama na hizi?
Labda watu wa Kibenge TV nibaambia kwamba hii ni surprise ambayo imetokea na ni mojawapo ya changamoto ya kazi ambayo ni changamoto ambayo inatokea kwenye kazi fulani fulani. Kila kazi na changamoto yake, na kwa hiyo watu wasiwe na hofu wala wasiwe na oga wowote. Tunawaalika waje ku station Jenki. Ni juste accident yenye ilifanyika, haiko eti itaendelea kufanyika au ni tukio ambalo linafanyikaga, hapana. Bakuwe na kia kunywa ku station Jenki, hakuna probleme yoyote ile yenye iko hapa ku station. D'ailleurs tunashukuru bajera ku ngambo ya mitambo, sababu ingelikuwa hawakuwezaka kufanya mitambo vizuri, labda moto ingefikia kumatanki, lakini moto haikufika kutanki, haikuenda fasi yoyote ile, sababu kulikuwa kuko ile sécurité ya mzuri yenye baliwezaka fanya kungambo ya station na ile bizima moto yenye baliwezaka kuweka kwenye station vilitusaidia na vikasaidia pia vijana wenye walikuwa wanazima moto.
Nakushukuru sana kwa maelezo yako.
Na mwacha nikushukuru, na lingine ni kuongeza ya kwamba tushauri pia watu wa mastasio kukuwa wanakuwa waangalifu, sababu stasio zetu hapa ziko kwenye miji, ziko kwenye karibu na watu, wanapaswa kuwa waangalifu wakati stasio inawaka vile, ilifo pakuwe intervention rapide ya kuzima ile moto ili kuweza kuweka sécurité ya wale watu, maisha ya wale watu msécurité ya mzuri.
Vema.
Asante, acha niwashukuru Kibenge TV kwa kufika hapa na kuweza kutujulia hali. Muendelee hivyo na watu waendelee kuwafuata, wasubscribe wale ambao hawajawahi kusikia Kibenge TV. Basi ukitaka kupata habari nzuri, habari kamilifu, jiunge na Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Unaweza kutuambia moto huu umeanzaje kwa kwenye station Jenki?
Mbo sisi ni wajirani hapa kando kando. Wakati moto ulianza, tuliona tu moto naripuka, Na wakati moto uliripuka, wa vijana walikuya haraka na mabido ya mchanga kuanza zimisha, na hiyo wakati ilikuwa saa 2 na dakika 30 ndio moto ilianza.
Na kipindi moto huo unawaka, je, watu walikuwa wanashota essence au?
Watu walikuwa na shota essence, walikuwa na shota essence, kulikuwa bido 32 pale pembeni, zile bido zote zililungulia pale.
Na kipindi zile bidhaa zimekwenda kuungua, zilikuwa zimeshashotwa ndani ya essence au?
Zilikuwa zilishashotewa ndani ya essence, na ndio maana unaona kama kulikuwa mripuko mingi, sababu essence ilikuwa deja pale pembeni ya nani ya pombe.
Na kipindi zile bidhaa zimekwenda kuwaka moto, zimezagaa mitaani au imebaki tu ni hapa hapa?
Mbo kuna bido zenye zilikuwa zilishabebewa, ilikuwa bido 52, ukabakia hizo zingine ndio zenye zilikuwa zina nani, yaani bido 20 ndio zenye walikuwa walishabeba.
Na ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo kipindi moto huo umewaka?
Mbo changamoto yenye ilikuwa wako, watu walikuya mingi sana, sababu waliona kama kuko danger inaingia, na wakati ile danger inaingia ilifo watu wasaidie, kwa sababu isiangamize watu sana.
Hakuna watu ambao waliokufa, waliouawa, ambao walioibiwa?
Hakuna mtu mwenye alikufa na hakuna mtu mwenye alipata jeraha.
Na katika hali hiyo ambayo imekwenda kujitokeza, ni wakina nani ambao wamekwenda kuintervenir?
Mbo ni vijana wenyewe walijitolea, walikuwa wengi, vijana wenye nguvu ndio walijitolea na kusaidia. Na wakati kizima moto ilikuya trop tard, walikuya kutana deja moto ilishazimika.
Na kwa mwisho unaweza kuambia kipi watu ambao tusikiliza kwa mida kama na hizo wa Kibenge TV?
Mbo kwa mwisho naweza sema kama wenye kuchuuza essence wawe makini sana, kwa sababu hii ni moto yenye tuko nayo, na wakati moto iko kwanza, kwangu binafsi ningeona kama station hazingekuwa katikati ya mwingine, zingekuwa mbali kidogo na watu.
Na kushukuru sana kwa maelezo yako.
Asante.
Wandugu watazamaji wa Kibenge TV, hapa tuko katika mitaa ya Kibondo ambao kabisa station Jenki imekwenda kuwaka moto na amekwenda kusikia namna gani wa vijana wamekwenda kujieleza mambo mengi sana na wamekwenda kuintervenir kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana moto huo umekuwa hojakamata aiza au kutanda katika mingine, imekuwa ni hapa hapa tu. Tunawashukuru sana. Mimi Cecile Kandola, nyuma kamera alikuwa ni Boaz Salum.
Usikose kusubscribe channel yetu.